Huyu Yesu,
Jamani Yesu,
wapi vigelegele?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nawapenda wote.
Tunakupenda pia.
Mimi namshukuru Mungu kwa jambo alilonitendea. Kuanzia Jumapili nilianguka, sikujua mahali nilivyoanguka ni saa ngapi.
Aha.
Nilipoamka nakuta watu wameshafunga ibada ndo wanatawanyika waondoke. Jumanne mtumishi alipofika hapa aliniombea.
Aha.
Nilikuwa na matatizo kwenye tumbo, nilikuwa nimevimba kwenye tumbo upande wa hapa chembe ya moyo, kwa siwezi kula wala kunywa hata maji.
Ndio wewe.
Ndiyo.
Ulifika juma ngapi hapa?
Jumapili nilikuwepo na Jumatatu ulipokuja nilikupokea, na Jumatano nilifika tena yale maombi ya mmoja mmoja.
Aha. Ulikuwa huwezi kula kabisa, tumbo limejaa.
Limejaa, naumwa tu kama kitu kinageuka kama jiwe, sielewi wala silali usiku na mchana. Mimi naomba Mungu, nasema sasa mama, mwisho umefika, naondoka. Nikawa nimekata tamaa kabisa.
Aha.
Nikamwambia Mungu, sasa niende wapi? Nikakutana na mama mmoja jirani yangu akaniambia twende kwenye maombi.
Aha.
Hatimaye nilipofika hapa naona Mungu amenitendea muujiza wa ajabu.
Ndio.
Maana nilikuwa nimeshafika maeneo ya kukata tamaa, naona naondoka.
Unaona unaenda kufa.
Ndio.
Maana hauwezi kula chakula.
Siwezi kumeza chochote, hata maji naumwa tu.
Hauwezi kumeza chochote, hata maji unaumwa tu.
Ndio.
Tumbo limevimba.
Ndio, linauma tu, silali usiku kucha, maji yananidondoka. Kwa hiyo nilipotoka hapa siku ya Jumanne nikafika nyumbani, nimelala ifika kwenye saa 8 usingizi hauji, lakini nikasikia nikashika moto pale mkono uliponiombea yale mafuta, nikashika kwenye tumbo, nikasikia nawaka moto mpaka mtu wa mgongo.
Aha. Aha. Ndio. Aha.
Nikaendelea kuomba, niliposhikilia hivi nasikia kitu nyoka imekuja na nguruma kabisa.
Ndio. Kitu kinanguruma.
Ndiyo, tumboni. Nilipokuwa na nguruma mimi nikaendelea kuomba tu.
Aha. Ndio.
Nikasikia kitu kimelia tu, sikuelewa ni nini.
Uvimbe ulipasuka wenyewe, sema amen. Bwana alifanya operation mwenyewe usiku wa manane. Amina. Kupitia mafuta mabichi ya Roho Mtakatifu, Bwana akafanya operation mwenyewe usiku wa manane. Kilipolia tu ikatokeaje?
Niliona maji yakinimwagika nikasema kwisha sasa nimekojoa kitandani, nikashuka chini.
Pigia Bwana makofi tena. Aha.
Na pia watoto wangu walikuwa wamenitenga, hata ndugu zangu walikuwa wamenitenga, kaka zangu hata nikiwapigia simu.
Ngoja, baada ya hapo sasa, sasa hivi unaendeleaje?
Sasa hivi mimi ni mzima, nakula nalala mpaka napitiliza, nashangaa mama ameenda saa ngapi kazini.
Unakula chakula? Pigia Bwana makofi tena. Haleluya! Kwa uwezo wa Bwana, kwa uwezo wa Bwana, kama vile Bwana alivyofanya operation mwenyewe, uvimbe ukapasuka. Sasa hivi ana matumaini ya kuishi, sasa hivi ni mzima. Na wewe chochote kinachokusumbua siku ya leo, lazima utapokea uzima kwa jina la Yesu. Baada ya huu muujiza utafuata wa kwako. Baada ya huu muujiza utafuata wa kwako. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Baada ya muujiza huu utafuata wa kwako. Na sio kesho, ni leo. Amen. Ushuhuda wa pili, na watoto wako walikuwa mfanyaje?
Watoto wangu walikuwa wamenikataa, hawataki hata kunisikia nachoongea. Mmoja alikuwa Arusha, lakini Jumaa alinipigia simu kaniambia tarehe 9 mwezi wa 9 atafika hapa nilipo. Maana nilimwambia nimevunjika, niko theater. Akasema pambana na hali yako mama, mimi siwezi kukusaidia. Nikamwambia hamna shida.
Aha.
Ndiyo, sasa mpaka sasa hivi nimepambana tu, Mungu ananiweza, naweza kutembea.
Nilipokuja hapa kanisani nilikuwa nasikia maumivu, lakini sasa hivi maumivu yametoweka.
Sasa hivi hakuambii pambana na hali yako. Sasa hivi upendo umerudi wewe na mtoto wako.
Ameniambia anakuja siku ya tarehe 9 mwezi wa 9.
Pigia Bwana makofi tena. Amen. Kama mtoto wako amekusahau atakukumbuka.
Amina.
Maana ni uzao wa tumbo lako na kwako ni baraka, lazima atakukumbuka.
Amen.
Maana ni uzao wa tumbo lako, kwako ni baraka, atakukumbuka.
Amen.
Amen.
Amina.
Mungu akubariki sana.